Wametoa wito wa kuundwa tena kwa tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka ili kusuluhisha mizozo kwenye baadhi ya mipaka. Wakizungumza kwenye kaunti ya Tana River, viongozi hao wamesema kuwa kuchelewa kuundwa kwa tume hiyo kunaathiri baadhi ya maeneo, haswa yale yaliyo na mizozo na yale yanayosubiri kufanya chaguzi ndogo.
Hakuna story.
Hii sehemu zetu za Galole tuko na shida. Shida ile ambayo tuko nayo mwanzo, hii sehemu ambayo saizi umekaa imesemekana ni forest, ishakuwa gazetted. Laga hii yote ya Galole kuanzia kule Wayu mpaka mwisho kule Kalalani imekuwa ni forest, na wakati wowote pengine tunaweza furushwa kwa sababu bunge ilikuwa imepitisha.
Na sisi kama viongozi hatuna budi kutetea haki ya kila mtu wa Tana River. Tutasimama na haki.
Tunataka kusikia ya kwamba hiyo mipango iko tayari. Kama pengine kuna changamoto mambo na restructuring, mambo ya IEBC, mtilie mkazo ili viongozi wapatikane. Tunaumia.
Na IEBC ndio inaweza solve issue ya Tana River hapa, issue ya land na issue ya boundaries yenu. Ndio kama wafugaji tungependa tukuwe na wards as many as possible, na mimi najua hasa area hii ni area kubwa sana ambayo inatakikana kuwa na extra MCA na hata extra MP.
IEBC kutokuwa kwa ofisi inatuaffect kwa njia nyingi. Kuna waheshimiwa wengi, kuna wa MCAs wengi ambao wanafaa kuchaguliwa, kuna vitu nyingi ambao inahitaji kufanyika, haswa mambo ya boundaries. Tunahitaji IEBC commissioners kwa ofisi as soon as possible.
Mamlaka nchini inashinikiza viongozi wa